Dengu, tumbaku. Tumeenda mikoa kanda ya Ziwa, kahawa imetoka 1800 na sasa hivi shilingi 5000. CCM oye! Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani tunaenda kusonga mbele. Mheshimiwa Msigwa aliongea vitu ambavyo vilinigusa moja kwa moja na mazungumzo nitakayozungumza hapa sijawahi kuyasema pengine. Wakati anazungumza maendeleo ya Rais Jamhuri Muungano wa Tanzania Dr. Samia ya miaka mitatu, nikavuta kumbukumbu. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia wakati mgumu sana. Kulikuwa dunia nzima kuna vita ya kimataifa ya Urusi na Ukraine, kulikuwa kuna maradhi ya corona, kwa hiyo mahusiano ya kimataifa yalikuwa hayaendi, na kulikuwa na changamoto za hapa na pale, ikiwemo kushuka kwa uchumi kutokana na maradhi ya corona. Kwa hiyo kaichukua nchi ikiwa imefungika vizuri. Nchi za kimataifa zimefunga mipaka yao, hakuna anayeingia, hakuna anayetoka. Masoko ya kimataifa yamefungwa, maradhi na vita imeshamiri. Baada ya miaka mitatu maradhi yameisha, uchumi unapanda, watalii wanaongezeka, fedha za kigeni zimeongezeka, hata wengine wafanyabiashara wakubwa wanajua dola ilikuwa inapanda na sasa dola ile inashuka. Haya ni mafanikio ya rais ambaye anajua wapi aende akachome sindano kama anavyoichoma mchungaji Msigwa kwa Chadema. Sasa ikiwa Mheshimiwa Rais anatufanyia yote haya, mimi Mtanzania mwenzenu nawaomba sana tuache porojo la watu ambao wanapenda kupoteza muda na hawapendi maendeleo, na badala yake tujipange kufanya kazi na twende. Mheshimiwa mbunge alisema mikopo tayari, tujipangeni kwenye kazi, mikopo na fursa zote ambazo zinatengenezwa kwa ajili yetu tukazichukue na kuzitumia fursa zile, ili kila siku tugonge mifuko tuone kuna kitu kinalia. Bila ya kazi hatuwezi kutoboa. Bila ya kujituma hakuna anayekuja kukuletea chakula. Lakini bila ukiwa unatutosha wote. Tunajua tuna migodi na tuna shughuli nyingi za uchumi ambazo zinatumia umeme mkubwa, na zote hizi zikiwa zinatumia umeme kwa wakati mmoja, bila ya kuwekeza kwenye uzalishaji mkubwa wa umeme kama bwawa lile la Mwalimu Julius Nyerere, tutajikuta haya matatizo ya kukatakata umeme yanaendelea. Jana Mheshimiwa Katibu Mkuu, bosi wangu, alimpigia simu naibu waziri mkuu na alisema ni kwa kiasi gani unaletwa mkakati wa kuufanya Kahama kuwa mkoa wa KITANESCO ili umeme uliobaki katika mkoa wa Shinyanga utumike katika hizi wilaya mbili peke yake. CCM oye! Makofi mengi sana kwa Dr. Nchimbi. Tukifika hapo na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye ndio waziri wa nishati akisha kutufikisha hapo, na aliahidi kwamba ndani ya mwaka huu wa fedha kabla uchaguzi wa mwakani tutakuwa tumeanza huu mradi ya kuhakikisha tunaitoa Kahama ambayo ina matumizi mkubwa ya umeme, ili umeme unaobaki tutumie sisi huku, tatizo la kukatika katika umeme liishe. Lakini pia na mimi kwa nafasi yangu niliongea sana na waziri wa kilimo, akanambia, Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, ndugu yangu Rabia, katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanafanya vizuri kazi ya kulima, tumeajiri maafisa ugani kwa mkoa wa Shinyanga peke yake zaidi ya 2000 ili maafisa ugani wale waende wakawasimamie na kuwaongoza wananchi wetu walime kwa haraka na kilimo cha kisasa ambacho kitatoa mazao ya kutosha. Na mimi niseme, siseme uongo, juzi niliona vile mnavyolima, nimeambiwa ekari moja inalimwa kwa lisaa, eh?
Ndio, ndio,
Ndio hivyo eh? Huku mziki unakwenda huku,
ngoma inaenda
nikasema ikiwa wananchi wataenda hivi na serikali itakwenda hivi, hapo vipi?
hapo, sawa.
Tutakwenda kuona mafanikio.